Wizara ya Afya pamoja na wakandarasi wanaojenga kituo cha afya cha Kiuyu Minungwini wametakiwa kuhakikisha ujenzi wa kituo hicho kinakamilika kwa haraka ili wananchi wa maeneo hayo waendelee kufaidika na matunda ya serikali. Hayo yameelezwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wakati akiweka jiwe la msingi katika kituo hicho cha afya kilichopo wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa hiyo wana Kiuyu Minungwini na wana Kojani na wana Kaskazini, kituo hichi ni chetu sote. Leo tumekuja kukiwekea jiwe la msingi, siku chache zijazo tutakuja kukifungua. Lakini niwahakikishie tutaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wote bila ya ubaguzi, na kila mmoja basi aje akipata tatizo aje apate huduma. Sisi huwa tunafurahi kwamba hospitali kukiwa hakuna watu wengi, maana ikiwa hakuna watu wengi, maana yake tafsiri yake watu hawaumwi sana, si ndivyo? Lakini ikitokea dharura ya kuumwa, huduma na wataalamu wetu watakuwepo kuwashughulikia ama kuwasimamia matibabu yao wananchi wetu wote wa Zanzibar na wananchi wengine.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Afya Zanzibar, Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh amesema serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi imejenga hospitali za wilaya na mkoa kisiwani Pemba ambazo zimezingatia ubora na viwango vya matibabu, ikiwemo kuweka madaktari bingwa, kuwepo kwa huduma ya ICU, huduma za mionzi, upasuaji, usafishaji wa damu na nyinginezo, ili kuimarisha huduma za matibabu kisiwani humo.
Sasa nasema wazi wazi, kwa hospitali ile watu wa Minungwini mna dhahabu, utapoa huja huja iliyokamilika, ino vifaa na ino theater ambayo inafanya kazi masaa 24. Lakini kuna hospitali ya wilaya mmeona, kuna mkoa inakuja Wete na kuna chuma kinakuja Chake Chake. Sasa Pemba kwa huduma bora ya afya kimataifa itakuwa imekamilika. Hospitali ni rufaa.
Akitoa taarifa ya kitaalamu juu ya ujenzi wa mradi wa kituo hicho cha afya, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema kwa muda mrefu wananchi wa Kiuyu Minungwini na vijiji vya jirani wamekuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya, hivyo kumalizika kwa ujenzi huu wa kituo hicho kitaondoa changamoto na kuwanufaisha wananchi wa maeneo hayo na maeneo ya jirani.
Hivyo kituo hichi kitakapokamilika kitakuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa shehia ya Minungwini na ile ya Kigongoni pamoja na maeneo ya karibu. Mradi huu unajengwa kwa mashirikiano makubwa ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na juhudi kubwa za mbunge wa Kojani Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Baada ya kukamilika, mradi huu unategemewa kugharimu jumla ya shilingi za Kitanzania 1.7 bilioni, ambapo milioni 771.1 sawa na asilimia 48 zimeshalipwa.
Kituo hicho cha afya kinatarajiwa kutoa huduma mbalimbali za matibabu ikiwemo huduma ya mateniki, huduma ya mama na mtoto, huduma ya mionzi, huduma ya meno, upasuaji mdogo na nyinginezo. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.